Kwa kweli huyu mtoto Mungu alikuwa amenizawadia, ilikuwa ni kama tunu, kama nilivyokwisha kuambia, Mungu anapowagawia watoto wako, huyu anamgawia kidogo, huyu anampa cha kutosha, huyu hampi. Kwa hiyo Mungu alikuwa amemzawadia Eric kusudi na mimi anitunze. Na ni kweli alikuwa ananitunza kabisa kabisa kabisa, sikudanganya. Wakisema mama mgonjwa, anakimbia haraka mpaka Bukoba akuja kuniangalia, kwa sababu bila Eric siwezi kuishi. Sina kitu, nahangaika, sina mwenzenu, mimi nawaambia. Siwezi kuishi, nahangaika kweli. Ugonjwa, dawa siwezi kupata, kila aina ya huduma siwezi kuipata, nashindwa. Mkubwa anihurumie, anihurumie kabisa, anisaidie, anisaidie nirefushe maisha. Mheshimiwa Rais, pamoja na kuwa ni mkubwa, lakini cheo chake cha urais hakimzuii kuwa mtoto wa mtu. Ana wazazi, analea wazazi wake, analea watoto wake. Kwa hiyo namuomba baba huyo anionee huruma, anionee huruma, amuonee huruma na mwanangu. Unajua sisi kuna lugha ya Kihehe wanasema mtoto umpige, ukate fimbo ndefu umpige na fimbo ndefu, lakini usimpige na fimbo fupi. Ni Kihaya hiyo methali wanasemaga. Kwa hiyo bamutere enkoni engufi ende mara abantu. Kwa hiyo namuomba sana anifikirie, anione nilivyo, nahangaika na maisha yamekuwa magumu, magonjwa, dawa sizipati, nahangaika.